Rudini mlikotoka, rudini mlikotoka, rudini mlikotoka, kwa maana huko mwendako, kwa maana huko mwendako wala hamwezi kupata msaada, hamwezi kupata msaada.
We ni nani? Na umenijuaje mimi?
Rudini, rudini.
Sikiliza shoga yangu, kwenye hiki kijiji hayo mambo ya kawaida. Kwa hiyo tuendelee tu na safari yetu.
Nimesema mrudi mlikotoka.
Hebu subiri kwanza. We, yule mtu anakufahamu vipi?
Bwana, hili jambo sio la kuongelea. Hebu tuende kwanza nyumbani.
Hata kama haiwezekani amekuta jina lako, amekujuaje? Na yule mtu sio kawaida.
Mimi mwenyewe simfahamu, ndo nimemwonea pale.
Sasa yeye amekufahamu vipi?
Tuondoke.
Shoga yangu tuondoke, maana nimemtafuta huko kote sijamuona.
Sasa tunaondokaje? Inabidi tumsubiri, tukae tu tumsubiri hapa.
Tunawezaje kumsubiri hapa? Kwa sababu kule tumepata matatizo, tukikaa kitutokea na hapa.
Tunaachaje nyumba hivi sasa jamani?
Hata kama akirudi atatupigia simu, kwa sababu wewe mwenyewe unajua matatizo aliyotupata. Tunawezaje kukaa hapa sasa? Acha kukaa bwana, twende.
BASATA, sasa hivi naona umeadimika.
Mihangaiko tu ndugu yangu.
Yaani sasa hivi nikija kwako pale sikuoni, sikukuti. Yaani umechanganyikiwa na matatizo nini?
Hapana ndugu yangu, harakati tu kupambana.
Yaani BASATA, najua una matatizo. Sasa basi, mimi na ndugu yangu ametisha balaa yupo Matombo.
Mimi sijaelewa, ndugu yako anatisha, yeye anatisha vipi hapa?
Yaani namaanisha mganga. Na kama kuna uwezekano wa nauli, naweza kachukua hata mimi nikawapeleka. Itakuwa vizuri zaidi. Au ikiwezekana niwaelekeze, mbona mtafika tu. Nyie mkifika pale pale Matombo msalabani.
Kama msalabani. Sawa ndugu yangu, hilo limeisha.
Baridi.
Ngoja nikaongee na blaza.
Basi fanya hivyo bwana.
Poa. Nahisi kupata nauli tu mapema, ngoja nikamweleze blaza. Mami hapa hela sina, ila yeye huenda akawa nayo, tukaondoka hata sasa hivi.
Poa.
Poa, nikaongea na blaza.
Wewe basi mimi ninge nyumbani hapa.
Poa, wewe toka blaza.
Poa.
Genge marungi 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 genge genge marungi genge marungi.
Hey, wewe, haribu vyombo. Uona vyogonga hivyo juu utapasua.
Haujanunulia mdoli unasema.
He, hela ya kununulia ulinipa. Unaona kununua mdoli rahisi? Muone kule. Kikija kupasuka hicho unaweza kukinunua. Eh? Wewe.
Sasa nimetoka kwa bosi, nilikuwa naongea naye kuhusiana na swala zima la watoto kurudi kazini. Lakini majibu aliyonipa kwa kweli yameniumiza sana moyo.
Ameniambia hataki kusikia swala lolote linalohusu Tatu. Yaani kwa maana hiyo hataki kusikia swala lolote la Tatu kurudi kazini. Sasa sijui changamoto ni nini.
Kiukweli hilo tatizo. Tena tatizo lishakuwa kubwa. Kwa sababu hapa ofisini huyo bosi, yani ukitaka umkele tu bosi, muongelee kuhusu Tatu kurudi hapa kwenye kazi. Hataki kabisa hata kusikia kwenye masikio yake. Na sio wewe tu, kila mtu anaenda pale akimuongelea Tatu, hataki kumuelewa wala kumsikiliza. Na akashasema mtu akimsumbua sumbua kuhusu Tatu arudi kazini anaweza akafukuzwa hata yeye kazi. Sasa hapa cha
Kwa sisi ina maana kwamba wote tunaweza tukapata riski ya kufukuzwa kazi.
inaweza ikawa kwa sababu bosi unamjua akishakataa kitu kakataa. Sasa hapa cha msingi sisi tujue ni jinsi gani tutamsaidia Tatu, lakini kuhusu huyo bosi kumbembeleza bora tu tuachane naye, tusije tukajiingiza kwenye matatizo hapa tukakosa wote kazi.
Kweli, lakini sisi tunapaswa tuwe mstari wa mbele kumsaidia Tatu kwa sababu Tatu ndiye aliyepambana kutuleta kazini. Kwa hiyo sisi tutajua tutamsaidiaje, au unasemaje?
Mimi na wewe tu hapa tujadili, tujue tunamsaidiaje, lakini kuhusu bosi tuachane naye, tusije tukajiingiza kwenye matatizo, maana wengine hapa tunategemea tu hii kazi. Tukitoka kwenye hii kazi hatuna kazi nyingine ya kufanya.
Basi sawa madam, tutajua jinsi gani tutamsaidia Tatu.
Haya sawa, hamna shida.
Madam. Naona umetulia hapa. Inaonekana siku hizi madam ofisini hutaki kabisa, nataka kushikashika daftari. Yaani sasa hivi madam, bwana, kuna jambo mimi nataka kuongea. Siku zote wanasema msema kweli ni mpenzi wa Mungu, si ndio? Kuna siri nataka uitunze, kwa sababu hizi siku za katikati umebadilisha sana akili yangu na kunishauri mambo mengi sana ambayo nilikuwa siyafikirii kabisa katika kichwa changu. Sasa basi, sitaki kuingiza katika tatizo ambalo wewe halikuhusu, ila sasa wewe naona mwenyewe unataka kujiingiza katika tatizo ambalo wewe halikuhusu. Gloria, nadhani unamjua vizuri sana Tatu na unamfahamu vizuri sana Tatu, na Tatu ndio alikuleta hapa kazini mpaka leo upo. Lakini kitu ambacho kinashangaza, wewe unataka sana kumpigania Tatu arudi hapa ofisini. Kumbuka kitu kimoja Gloria, Tatu baada ya nyinyi kuwaleta hapa ofisini alikuwa anataka tushindane nguvu kati ya mimi na yeye. Akajiona kama yeye ni mwamba, mimi nikatumia udhaifu mmoja mdogo sana wa kuweza kumuoa na kumuondoa hapa ofisini. Sasa basi, kuanzia sasa au kuanzia leo, achana kabisa na Tatu. Achana kabisa na kumfuatafuata na kumfuatilia Tatu. Matatizo yake Tatu mwachie mwenyewe na matatizo yake, kwa sababu mimi ndio mwanzilishi wa matatizo ambayo anamkuta Tatu. Ukienda kinyume na hichi ninachokueleza, basi kuna vitu vingine tofauti vitatokea. Ila hii naomba iwe kama siri, usije ukamwambia mtu yeyote yule. Umenielewa?
Kiukweli kama wewe ndio umesababisha matatizo yote alomkuta Tatu, mimi siwezi kuifanya iwe siri. Lazima tu nitamwambia bosi.
Gloria, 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 Gloria. Sikia nikwambia kitu kimoja Gloria. Usijiingize katika matatizo ambayo wewe hayakuhusu. Tatu na maisha yake na wewe una maisha yako. Tatu na familia yake na wewe una familia yako. Unakotaka kwenda kujiingiza, sio wewe tu, utaisababisha matatizo mpaka familia yako. Sasa basi, achana kabisa na Tatu. Achana kabisa na Tatu, achana kabisa na kufuatilia maisha ya Tatu. Ngoja nikwambie kitu kimoja dada yangu. Nakuheshimu sana. Hapa katikati kuna vitu vizuri sana umenishauri kwamba achana, usiache kazi, fanya hiki, fanya hiki, mpaka sasa hivi nipo. Na hichi mpaka nimekuja kukuelekeza, kuja kukwambia kwa sababu moja tu. Nilitaka kuacha kazi kwa changamoto ambazo nilizipitia. Ukanishauri nisiache kazi, niombe likizo. Nikaomba likizo, nikafanya mambo yangu yameisha kwa sawa sawa.
Achana na maisha ya Tatu kabisa, usije kujiingiza katika mfumo. Dada yangu nakuhurumia. Hey. Hey, unajua sisi watu wa Mbeya huwaga hatuongeagi sana, ila tunafanya sana vitendo. Ukielewa maana ya neno mbilinyi, basi utanishukuru.
Inanielemea dunia, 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 inanielemea dunia, dunia. Kifupi nishajuku, majuto kanizalia, yamenikuta makuu, sioni pa kukimbilia, chozi langu mashavu lantililika, wakunifuta simuoni.
Mbilinyi, naona mzee Nkondo ametoka. Cha kufanya tumsubiri kama dakika 10 alafu tuone. Mazingira unayaonaje?
Mamdogo, mazingira huku ni mazuri sana tena sana, lakini kwa waliokuzoea. Ila huku kama hujakuzoea, huku kugumu. Mamdogo, huku kugumu.
Na ni kweli huku watu waliozoea wanaona ni kawaida, ila ukiwa mgeni changamoto kidogo.
Lakini dunia ina mambo mengi sana. Duniani, dunia ina mambo mengi sana. Na hii misemo pia huwa ina maana kwamba kuwa uyaone. Yaani kuwa uyaone maana yake sio majumba wala magari. Hivi mamdogo, naomba nikuulize swali. Wewe huku umekujuaje huku mamangu wewe?
Mbilinyi, sisi si watu wazima jamani, eh? Au unataka mtu mzima mpaka atembee na mkongojo, eh? Maisha ndo anafanya watu wanafahamu sehemu kama hizi. Kwa hiyo mojawapo ikiwa kama wewe leo umepajua huku. Hata mama yenu alikuwa anapapenda sana kwa mzee Nkondo.
Natamani sana kumjua huyo mzee Nkondo. Kama hata marehemu mamangu alikuwa anakuja, basi na mimi natamani sana kumjua mzee Nkondo.
Mbilinyi, hebu ngoja nikamtazame huko nyuma.
Haina shida mambo. Sawa. Haina shida.
Ili tuangalie mwelekeo wa upepo. Tusije tukasubiri mtu kumbe alishahama.
Sawa, haina shida.
Mzee Nkondo, Mzee Nkondo, babu, Babu Nkondo,
Niko huku.